الحمد لله الذي جعل الصيام مدرسة لأولي الأبصار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المبدئ المعيد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بهداهم إلى يوم المعاد. يقول الله جل وعلا في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا علم اليقين أن الفوز للمتقين، فنسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Islam, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatul muslimun, inna khutbatana al-yawm insha Allah huwa adabu siyam. Watukufu wa Islam, hakika khutba yetu ya leo katika dakika hizi chache kabisa tutajaribu kukumbushana juu ya adabu za funga. Kwa maana ikiwa wewe ni mfungaji, kuna mambo gani inatakiwa uweze kuyachunga kama ni sehemu ya adabu ya funga, ili funga hiyo iweze kupata alama ima maksi nzuri kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuelewe ya kwamba kila ibada iliyowekwa katika dini yetu ya Uislamu imewekwa na adabu zake maalum ili aweze yule mfanyaji wa ibada hiyo kuweza kufikia kwenye malengo yaliyotarajiwa au yanayotarajiwa. Ikhwatul muslimun, adabu ya kwanza ambayo anatakiwa mfungaji aweze kuichunga ili funga yake iweze kuleta manufaa, ili aweze kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu ya kwanza, luzumu taqwa Allah, ni kujilazimisha yule mfungaji kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana bifili awamirihi wa jitinabi an nawahihi, kwa mtu kufanya yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale makatazo yake. Hii ndio inaitwa takwa, ucha Mungu. Kwa ina maana muda wote ambao wewe mfungaji umefunga, inatakiwa ujilazimishe na kumcha, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali kama hii ndiyo itahesabiwa kwamba wewe umeifanya moja katika adabu za funga, na funga hiyo insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ujira ambao anaujua yeye, ambao ujira nono kabisa. Lakin bibalighi al-asaf fi asrina hadha, lakini kwa masikitiko makubwa katika zama zetu hizi wengi tunafunga, lakini swali la kujilazimisha na kumcha Allah, kumwogopa Allah katika maisha yetu kwanza kikawaida halipo, lakini hasa ikifika hata hiyo funga ya Ramadhani vile vile ndio inakuwa kabisa limetoweka. Na hii linaonekana wazi pale alipolisema Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun. Lengo la funga, kwa maana Allah akiashiria pia ibada ya funga ni kuweza kujilazimisha mtu kuweza kupata sifa zima ya uchamungu. Kwa tujiulize leo ikiwa ni Ramadhani ya ngapi? Kumi la kwanza linatoweka, kama sikosei nadhani bado siku nne tu. Lakini jiulize, je, hiyo takwa inotarajiwa kuipata umeshaipata? Na je, jiulize mpaka hapa tulipofikia, unafanya mbinu gani za kuweza kuipata takwa kama hujaweza kuipata katika siku zilizotangulia? Kwa jikaze kabisa kuhakikisha kwamba lengo la kufunga kwako iwe ni kujilazimisha kumcha Allah, na takwa tumesema kwamba ni kuyafanya aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha yale ambayo ameyakataza. Ikhwatul muslimun, thaniyan min adabi siyam, ya pili miongoni mwa adabu za funga, Tarku ma la yufiduka ay ma la ya'nik, ni kuyaacha yale mambo yote ambayo hayana faida na wewe hapa duniani wala huko akhera ndo kabisa. Kwa maana ikiwa ni mfungaji, hakikisha mambo yote ambayo hayana faida na wewe, kuangalia mipira, kushabikia mipira, kupoteza muda kwa kuangalia simu. Leo tukiangalia wengi tu katika wafungaji tunakuwa tunapoteza muda vibaya kabisa katika yale ambayo hayana faida na sisi hapa duniani wala huko akhera. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kusema na kutoa indhari zito kabisa kwa yule ambaye anafunga lakini anashindwa kuchunga adabu za funga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yule ambaye hakuwa tayari kuacha maneno ya upuuzi na maneno ya uongo na akajiingiza katika mambo mbalimbali ya jahili ya ujinga, kama tulivyosema kushabikia mipira Ramadhani nzima hii watu wanaangalia mipira, wanacheza mipira badala ya kukaa kwenye madarsa wakaweza kupata faida mbalimbali au vikao vya kheri, basi inakuwa kabisa mtu muda huo hana. Kwa ikifikia wakati yale mambo ambayo upuuzi ndio ambao unayashughulikia tena ndani ya Ramadhani, basi Mtume sasa anasema falaisa lillahi haja, mtu kwa huyo hakuna haja kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, juu ya kuacha kinywaji chake na chakula chake. Ni sasa nasema na ale tu. Kuna maana gani ya kufunga akesha yeye yale mambo ya kilaghawi ya upuuzi mbalimbali ndio anayashughulikia ndani ya Ramadhani? Ramadhani ni fursa adhimu ambayo Allah kaileta ili tuweze kujichumia mema mbalimbali. Tulikuwa tuna wenzetu wengi tu hakuweza kuifikia, wengine tumewazika pengine Ramadhani ya kwanza, wengine kabla Ramadhani ya kwanza. Huoni hii ni fursa ambayo Allah kakupa, sio kwamba amekupa labda kwamba wewe ndo akakupenda sana, kakupa itumie vizuri kuweza kuchuma ya akhera yako. Leo unamkutia mtu ndani ya Ramadhani ndo muda aliokithirisha kukaa maskani, ndani ya Ramadhani ndo anafahamu jioni akacheze mpira, ndani ya Ramadhani unamkuta mwingine kanunua michezo mbalimbali kama vile karata na upuuzi mwingine wanaushughulikia. Sasa mtu kama huyu, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sasa anasema hakuna haja ya kuacha chakula chake na kinywaji chake. Ni sasa na kusema kama kwamba anaambiwa sasa hata kila kwa sasa ina maana kukaa kwake na njaa hakuna manufaa. Kwa hiyo hapa tuone Mtume sasa anatugomba tabia ya kwamba mfungaji anafunga kesha anajishughulisha na mambo mbalimbali ya laghawi. Hili swali halitakiwi. Kwa sababu anahesabiwa itakuwa ni kama kwamba hajafunga kimana. Ikhwatul muslimun, hiyo ilikuwa ni adabu ya pili. Baada ya kuangalia adabu ya kwanza tumesema ni mtu kujilazimisha kuipata takwa. Lakini adabu ya pili tumeshasema ni mtu kuyaacha mambo ambayo hayana maslahi, mambo ya upuuzi. Lakini adabu ya tatu ambayo inatakiwa mfungaji aweze kuifanya ili aweze kufikia kwenye malengo ya somu yake, basi wanazuoni wanatuambia tajannubu ma harrama Allah, ni mtu kujiepusha kwenye yale ambayo ameyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana mimi na wewe tukiwa tumefunga hatutakiwi kuyafanya yale ambayo ameyaharamisha Allah, maswali ya kusema uongo, kufitinisha, istimaa ila al-aghani, kuweza kusikiliza nyimbo mbalimbali, hata zile nyimbo mashuhuri tulizozizoea tunazoziita kasida, zile kasida za minanda ambazo si kasida, ni miziki. Leo kinachosikitisha katika jamii ya Waislamu, mtu kafunga ndo anajiona mcha Mungu, kaweka pale kasida za minanda anasikiliza, tena kaburudika, kaacha kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, akiamini kama kusikiliza kasida zile za minanda kama ndiyo ucha Mungu hivi. Kumbe ni sehemu ya maasi, kwa sababu wewe unasikiliza mziki. Lakini vile vile kuangalia mambo ambayo ameyaharamisha Allah. Na kwa hapo ukiangalia wengi ambao tuna simu kubwa tunafeli. Mtu ndani ya Ramadhani ye ana download, anaangalia, haondoki kwenye wifi, haondoki kwenye, yani kila wakati anaingiza MB kuangalia mambo ya upuuzi upuuzi, wala sio ya maslahi. Wengi wetu tuko hivyo ndani ya Ramadhani. Hii inaashiria wazi kwamba yale ambayo ameyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi ndio ambao tunashughulikia, na ikiwa tutayashughulikia, maana tuelewe kwamba funga yetu haina adabu.
Na mtu kama ingekuwa ni binadamu akikosa adabu, huyo sio binadamu. Vile vile nafunga isiyo adabu mwenyewe ambayo hachungi mipaka ya funga, kwa maana zile adabu za funga, hiyo si funga. Kwa watukufu wa Islam, tubadilike. Ikiwa ni katika ndani ya Ramadhani, wale ambao yale aliyoharamisha Allah tunayafanya, tujitahidi tuyawache, kwa sababu yatapelekea kwa mafunga zetu kuwa si zenye kukubalika, na hilo sio lengo. Ikhwatul muslimun, adabu nyingine katika adabu ambazo anatakiwa mfungaji azichunge ili funga yake iweze kufikia kwenye daraja iliyokuwa nzuri ni at-tahalli bimakarimi al-akhlaq, kujipamba na tabia njema, tabia ya kuweza kusamehe, lakini tabia ya kuweza kutoa sadaka mbalimbali. Huu ndiyo mwezi Mtume sallallahu anasema alikuwa mwezi wa Ramadhani ajwada nnas, ni mtoaji zaidi pale ambapo inafika Ramadhani kuliko miezi mingine. Kwa ikiwa mimi na wewe ndo tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu tujitahidi kwa kadri ya mtu uwezo aliojaliwa. Umejaliwa muhogo, sema muhogo huu, au umejaliwa uwezo wa pesa, nunua mafungu angalau matatu manne, useme haya namgaia jirani wangu. Na pengine unajua huyu hana uwezo. Kama ni mvuvi, sema leo kuna mvuvi pengine mwenzangu au jirani wangu mara nyingi anakula bila samaki, hebu leo nimchukulie samaki tena uzuri, toa wale wazuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoipata pepo, maana birra hapa wema, kwa maana pepo, mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda. Kwa kama unaitaka pepo ya Allah, toa vile ambavyo vinakuumiza, ukipewa wewe utaridhika. Kwa ina maana na hili tu tusisubirie tumejijengea kawaida kwamba mpaka tujie matajiri mbalimbali, bali wewe kama ni wewe, tumia uwezo wako, tumia fursa yako kuweza kuhakikisha unatoa sadaka kama ni sehemu ya sifa njema. Na sadaka ambayo inatolewa ndani ya Ramadhani fadhila zake ni kubwa kabisa. Lakini vile vile miongoni mwa kipengele cha tabia njema, ikiwa umekwaruzana na mwenzako, ima mwenzako ukimbaini huyu anatafuta shari, kwa pengine kutaka kugombana na yeye kupigana, basi Mtume swalla anatufundisha, mwambie inni mruun swaim au inni swaim, hakika mimi nimefunga. Maanake tafsiri yake mimi sitaki ugomvi. Kwa hivi ndivyo funga namna inavyotufundisha tabia njema, namna mtu kuwa mstaarabu. Funga inatufundisha nidhamu mpaka namna ya kuishi katika maisha baina yetu. Lakini tukiangalia katika jamii zetu, mtu pengine kafunga anatukana, anapiga, pakuweza kudhulumu anadhulumu. Kwa hii ni hatari, watukufu wa Islam. Tujitahidi katika nukta hizi takribani 4 mpaka 5, tuhakikishe kwamba tunapofunga tuweze kuzichunga ili funga yetu iweze kuleta ujira mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatu muslimun, adabu nyingine kwa leo hii ambayo itakuwa ni ya mwisho, ambayo anatakiwa ayurai as-saim, aichunge yule mfungaji, kafu lisani wal jawarih an fululi al-kalam wal af'al, aweze mtu kuzuia mtu ulimi wake pamoja na viungo kutokana na maneno yasiyo lazima. Ukiwa umefunga, acha kutumia maneno ya utani utani, maneno ya ovyo ovyo, ili yasijepelekea kuiharibu funga yako. Zungumza maneno yaliyo mazuri. Leo kinachosikitisha, mtu kafunga bado haachi zile stori zake za kuchekesha watu za uongo uongo za kubuni. Na ukimwangalia kwamba amefunga, lakini huyu tatizo inakuwa hakufahamu hasa nini maana ya funga, ndio mpaka anafika wakati anayafanya haya. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aziingize nasaha hizi kwenye nyoyo zetu na aturuzuku kuzifanyia kazi kabisa, na atuwezeshe vile vile kuweza kuchunga ile mipaka imamiko imaadabu za funga, ili funga zetu aweze kuzipa maksi ima alama nzuri kabisa. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن تصوموا خير لكم.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi farada alayna siyama ramadana linakuna minal muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kwa mara ya pili kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatul Muslimun, ikiwa maudhui yetu kama ilivyotangulia leo hii tunakumbushana adabu za funga. Kama tulivyotangulia kusema kwamba kila ibada imewekewa adabu, kwa kilicho wajibu kwetu sisi ni kuweza kuchunga adabu hizo ambazo tumeshakumbushana. Ikhwatul Muslimun, katika khutba hii ya pili tutajaribu kuzungumzia kuna watu ambao pamoja na kwamba wanafunga, tuelewe kwamba funga zao hazikubaliwi, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hazikubali. Na watu hawa si funga tu, jumla ya amali zao zote wanazozifanya waelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hazikubali. Kwa hiyo hebu tutege sikio kwa makini kabisa, isijekuwa mimi na wewe tumeshafunga Ramadhani 60, 70, 20, tena mtu anajisifu pengine mimi nimeshafunga miaka mingi, lakini pengine ana moja katika kosa la watu hawa ambalo inapelekea Ramadhani zake kuwa ni habaa manthura, vumbi tupu. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye ana shahna, ana ugomvi na mwenzake. Na ndiyo maana kabla Ramadhani, katika namna ya kujiandaa na Ramadhani ikatakiwa watu wasafiane nia. Unafunga moyo wako uwe safi kabisa na kila Muislamu mwenzako ambaye mumekwaruzana, ambaye mumegombana, na hasa ugomvi huu utazidi dhambi zake ikiwa ndani ya familia, pengine kaka yako au pengine mtu wa karibu. Kwa ikiwa ndugu yangu una tabia hii, haraka badilika, ili isijekuwa unafunga miaka na miaka lakini amali zako hazifiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inathibitishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, turadhu al-a'malu kulla yawmi al-khamis wal kulla yawmi al-ithnain wal khamis, amali za waja hupandishwa huko mbinguni kila siku ya Jumatatu na Alhamisi. Sasa moja katika hadithi Mtume sasa akasema, isipokuwa kuna watu wawili huambua hawa waacheni, huambua wale malaika kwa maana kwamba hawa hawapati ofa hii. Mmoja ni mtu ambaye ana ugomvi na mwenzake mpaka wapatane. Kwa hili haliwi katika maswali ya amali kwa ujumla, yani haliwi mfano labda katika swala tu, bali amali zote. Kwa tunaingiza mpaka funga nayo ni amali. Kwa isijekuwa tunafunga tu huku tumenuniana, tumekasirikiana na pengine kwa sababu tu za mambo ya kipuzi puzi. Kwa ikiwa mmoja wetu ana tabia hii, hebu tusafiane nia ili tuweze kufunga, tuweze kupata ule ujira alioandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na isije ikawa ile hasara siku ya Kiyama, kwa sababu kuna hadithi Mtume sasa la siku moja aliwauliza maswahaba, maswahaba zangu ni ataderuna mani almuflis, mnamjua aliyefilisika? Maswahaba wakasema almuflisu fina man la dirhama lah wala mataa, aliyefilisika kwetu sisi ni mtu ambaye hana hela. Walidhania hivyo, na hata wewe kama ungeulizwa pengine ungejibu hivyo. Mtume sasa akasema la, hapana, huyo hajafilisika. Aliyefilisika ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama, qad shatama hadha, kamtukana huyu, kampiga huyu, kamdhulumu huyu, kamfanyia mubaya huyu, kamroga huyu. Huyu kitakachofanyika amali zake zote atapewa yule ambaye amemfanyia, na midhambi ya yule atupe yeye, kisha atupe motoni. Na tuogope sana kuwa tunafanya mema, lakini kuna vitu kama hatutokuwa makini vitakwenda kutufelisha siku ya Kiyama. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, isijekuwa kwamba ni katika hawa ambao unafunga lakini pana shahna, Ugovi au khisamu kubwa baina ya ndugu yako, pengine wa damu au hata Muislamu mwenzako. Kwa tusafiane nia jua hili ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe katika ujira. Ikhwatul muslimun, mtu mwingine ambaye amezungumziwa kwa mujibu wa hadithi, watu ambao amali zao zinakuwa tena, baadhi ya riwaya za hadithi hazipandi hata hapo wingu wa dunia, ni mtu ambaye ni mushriku billah, ambaye bado yeye anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mshirikina kwa hali moja ima nyingine. Ushirikina uko aina tofauti, ni mada maalum, lakini tumependa tugusie tu kwamba ikiwa wewe una tabia ya shirki, ikiwa mpaka Ramadhani inafika hujataka kujibadilisha, elewa kwamba hii Ramadhani somo yako ambayo unafunga ina walaki ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukubalika. Lakini vile vile mtu wa tatu ni tariku swala, mwenye kuacha swala bibalighil asaf. Kwa masikitiko makubwa, tariku swala wamejaa kwa kila mitaa. Muna watu wazima, muna vijana, muna wa chini yao ambao swala hawaitaki, lakini wanafunga. Hii ni hatari. Elewa kwamba swala katika nguzo hizi tano za Uislamu, swala iko mwanzo kabla ya kufunga. Na Mtume sala anasema alfarqu bainana wa bainahum as-swala, tofauti iliyopo baina sisi Waislamu na hawa sio kwa Waislamu ni swala. Nini maana hadithi? Maana yake wewe ikiwa hutaki kuswali, wewe ni sasa na kusema ni kafir, umejitoa mwenyewe kwenye Uislamu. Hata kama watu kwamba hawatakuambia hivyo, lakini jielewe hivyo. Kwa ikiwa sasa msingi mkuu wa Uislamu umeuvuruga, hiyo amali yako ya funga unamfanyia nani? Wakati aliyefaradhisha swala ndiye aliyesema watu wafunge. Maana ingelikuwa ni watu wawili tofauti, au mfano kuna mwingine aliyefaradhisha funga na mwingine aliyefaradhisha swala, ingekuwa pia afadhali. Jalia tu binadamu wa kawaida, yule yule ndo anaye majukumu ya kusimamia mambo yote. Pengine shakwambia ufanye hivi, fanya na hili. Sasa ili aweze kukulipa we lazima ufanye yale yote, usibague hili nataka, hili sitaki. Kwa watukufu wa Islam, tuwakumbushe wenzetu wengi ambao tunafutari nao, wengine wanasubiri tu ifike jioni wakamate kikombe cha uji mule pamoja, mkimaliza yamekwisha, wanarudi maskani, wanarudi kwenye sehemu zao za laghawi, swala hawaitaki, hawa wanafunga. Tunao wengi kabisa bila shaka. Kwa tujitahidi kuwakumbusha, hata kama kwamba wanakuwa wengine ni wajeuri, wakaidi. Maana mtu ukimwambia kwamba swaumu yako ikiwa hutaki kuswali ina mashaka, basi mtu inawezekana ndio sababu ya kukununia. Na hili binafsi yangu mimi siku moja nimepita maeneo, nimepita maskani, wapo watu pale wanakuwa wanasema hao mashendo wanaosema mtu asipotaka kuswali funga yake haisi. Maanake kama wanaumia kuambiwa vile, kumbe solution iliyopo ni ndogo, waingie msikitini waswali. Kwa watukufu wa Islam, tujitahidi kwamba huku tunafunga, lakini na swala isiwe nyuma. Ikiwa swala tumeivuruga, tuelewa mali zetu tumezivuruga wenyewe, na kitakachofuata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maangamizi. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na aturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-baqin. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان Wa itai dhil qurba wa yanha 'anil fahshai wal munkari wal